وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول المؤلف الشيخ محمد بن عبد الوهاب النجدي رحمه الله تبارك وتعالى: المسألة 26: تحريف كتاب الله من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. Katika masail al-jahiliya ambayo khalafa fiha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ahla al-jahiliya ni masala ya 26, nayo ni kufanya tahrif kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na maana ya tahrif katika upande wa lugha ni at-tabdil. At-tahrif maana yake at-tabdil ni kubadilisha. Na hadhihi sifatu barizatun fi a'da'i llahi al-yahud, na sifa hiyo ni sifa ya wazi kwa madui wa Allah Mayahudi, kama alivyowasifu Allah tabaraka wa taala kwa kauli yake aliposema yuharifuna al-kalima an mawadhi'ihi. Kwa Mayahudi ndio ambao walikuwa na kazi, kadhalika Manasara walikuwa wanafanya tahrif. Tahrifu maana yake ni tabdil katika upande wa lugha ya Kiarabu. Ama katika upande wa kiistilah, at-tahrif yanqasim ila thalathati aqsam. At-tahrif yanqasim ila thalathati aqsam. Alqismu alawwal, kigawanyo cha kwanza, at-tahrif al-ma'nawi. At-tahrif al-ma'nawi, wanageuza maana ya neno. At-tahrif al-ma'nawi, kugeuza maana ya neno. Mfano wake kama vile tahrifi al-mu'attila aliposema Allah subhanahu wa ta'ala ar-Rahman 'ala al-'arshi istawa, wao wakasema ar-Rahman 'ala al-'arshi istawla. Kwa wamefanya tahrif kutokana na neno la alistiwa kuja katika neno la alistila, katika neno la alistiwa kuja katika neno ya alistila. Hadha tahrif al-ma'nawi, hadha tahrif al-ma'nawi. Tayeb. Alqismu athani, kigawanyo cha pili, tahrifu at-tahrif al-lafdhi. At-tahrifu al-lafdhi, tahrifu yani kubadilisha kwa tamko, kubadilisha tamko. Kadhalika mfano wa baadhi ya ahlul bid'ah katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema laisa kamithlihi shay'un qala wa huwa as-sami'ul basir. Ndio katika Qur'ani kwa hivyo, laisa kamithlihi shay'un wa huwa ahlul bid'ah, kwa sababu wanapinga sifa ya Allah as-sam'u wal basar, wakasema sawabu fil aya wa huwa al-azizul hakim. Ahlul bid'ah kwa sababu wao wanapinga kwamba Allah tabaraka wa taala ana sifa ya as-sam' wal basar, wakasema sawa sawa laisa kamithlihi shay'un wa huwa al-azizu al-hakim, kwa sababu wao hawapingi kwa Allah hikma wala izza, hawapingi kwa Allah tabaraka wa taala hikma wala hawampingii Allah tabaraka wa taala izza, lakini wanampingia Allah subhanahu wa ta'ala as-sam'u wal basar. Kwa laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir, wao wakageuza wakasema laisa kamithlihi shay'un wa huwa al-azizu al-hakim. Hadha taarifu al-lafdhi, ndio eh? Al-qismu ath-thalith, kigawanyo cha tatu, taarifu al-lafdhi wal ma'na. Taarifu al-lafdhi wal ma'na, wanageuza lafdhi na maana. Nayo ni katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wakallama Allahu Musa taklima, wakallama Allahu Musa taklima. Ahlul bid'ah katika al-Ash'ira, al-Kullabia, al-Mu'tazila, wao hawaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza. Na Ash'ira wanasema maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ibara an kalami nafsani, maneno mtu anajisemesha ndani yake mwenyewe, hawezi kudhihiri. Kwa kutokana na hiyo wakaigeuza aya hii lafdhan wa maana, Allah katika Qur'an amesema wakallama Allahu Musa, Allahu ndio fa'il na Musa ndio maf'ulun bihi. Wao wakageuza wakasema wakallama Allaha Musa, wakallama Allaha Musa. Kwa Allah akawa ni mansubun ala ta'dhim, Allah haitu maf'ulun bihi, Allah akawa ni mansubun ala ta'dhim almu'tabar 'inda an-nuhati bil maf'ul bih, ambayo ni muqaddam. Wakallama Allaha Musa, nani aliyemsemesha Allah? Katika aya yetu wakallama Allahu Musa, Allah ndio amemsemesha Musa. Wao hawataki hilo, kwa wanasema kwamba Musa ndio aliyemsemesha Allah. Wakallama Allaha Musa, kwa aliyesema ni nani? Ni Musa na sio Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wamegeuza lafdhan wa maana. Lafdhan almarfu' ja'aluhu mansuban wal mansub ja'aluhu ish marfu', na maana imegeuka kadhalika. Kwa hiyo at-tahrif ala thalathati aqsam. Qala tahrifu kitabillahi min ba'di ma aqaluhu, na aliposema min ba'di ma aqaluhu ay min ba'di ma ta'allamuhu wa fahimuhu, min ba'di ma aqaluhu ay min ba'di ma ta'allamuhu, baada ya kuwa wameshajisomesha hicho kitabu cha Allah subhana wafahimuhu, na wakakifahamu. Qala wa hum ya'lamun, na ili hali wao wanajua. Wa hum ya'lamun, ili hali wao wanajua. Wanajua nini? Wa hum ya'lamun, na ili hali wao wanajua. Wanajua nini? Ha?
Unajua hicho walichokamilisha ni sawa.
Wa yani yaarifuna anna dhalika haram, wanajua kwamba jambo hilo ni haram. Na lingine kuna faida anasema, idha udhifa almaf'ulu bihi fa inna almaqsuda bihi alumum, anapoondoshwa maf'ulun bihi kama hapa wahum ya'lamun, ya'lamun ni fi'l mudhari', ndio wao ndio fa'il, ikawa maf'ulun bihi ameondoshwa liifadati alumum, ay wahum ya'lamun anna dhalika ghairu jaiz, na wao wanafahamu kwamba jambo hilo halifai. Wahum ya'lamuna anna dhalika haramu, wahum ya'lamun anna Allah sayu'adhibuhum, ndio naam. Kwa kuondosha maf'ulun bihi liifadati alumum, kwa sababu ya kufidisha umum. Tumeelewana? Kwa wahum ya'lamun ay wahum ya'lamuna anna dhalika muharram, wanafahamu kwamba jambo hilo ni jambo la haram. طيب، قال رحمه الله تعالى: المسألة 27، مسألة ya 27, تصنيف الكتب الباطلة، kutunga vitabu vya batil, wa nisbatuha ila Allah subhana, na kuvinasibisha vitabu hivyo kwa Allah tabaraka wa taala. Tasnif alkutubi albatila, walikuwa wanatunga vitabu vya batil. Unaweza ukaandika kwa kutubi sihri wa sha'wadha, tasnif alkutubi albatila ka kutubi sihri wa sha'wadha, kama vitabu vya uchawi na mazingaombwe. Wa nisbatuha ila Allah, na wakawa wananasibisha hayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ka kaulihi, kama vile kauli yake Allah aliposema, fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim, ole wao wale ambao wanaandika vitabu kwa mikono yao. Thumma yaquluna hadha min indillah, kisha wanasema vitabu hivi vinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii ni sifatun min sifati alyahud, ni katika sifa za Mayahudi, walikuwa wanaandika vitabu vya albatila kama vya uchawi na ashawadha. Tuko pamoja? Naam. Wanasema ahlul ilm, amma algharadhu min dhalik, ama malengo yaliyopelekea Mayahudi kwa wanaandika vitabu hivyo alafu wanavinasibisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Algharad min dhalik, malengo ya hayo thalathatu umur, ni mambo matatu. Kwa nini Mayahudi walikuwa wanafanya hayo? Li thalathati umur. Al-amru al-awwal ni kasbu al-makana inda al-mujtama', kasbu al-makana inda al-mujtama'. Walikuwa wanayafanya hayo kwa sababu ya kupata manzila na cheo mbele ya jamii inayozunguka. Walikuwa wanaandika vitabu ambavyo ni vya batil, wayansibuna dhalika ila Allah. Ukiwauliza sababu ya msingi ni kasbu al-makana inda al-mujtama', walikuwa wanatafuta cheo mbele ya jamii iliyowazunguka.
Jambo la pili ambalo walikuwa sababu ni aklu amwali nnasi bilbatil, aklu amwali nnasi bilbatil. Sababu yao ni kuwa ya pili ni kula mali za watu kwa batil, sababu vile vitabu wanavyoviandika alafu akisema vinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, taruju baina nnasi wa yashtarunaha, inakuwa vile vitabu vinaenea baina ya watu na watu wanavinunua, wabitali wao wanapata madha, wanapata almali, wanapata mali. Kwa sababu ya pili ni aklu amwali nnasi bilbatil, kama alivyosema Allah subhanahu, ya ayuha alladhina amanu inna kathiran min alahbari warruhban la yakuluna amwala nnasi biish bilbatil. Tayeb. Asababu thalith, sababu ya tatu walikuwa wanafanya hiyo Mayahudi, ibtalu dini nnas, ibtal dinu annas, dini nnas, ilikuwa wanataka wabatilishe dini ya watu, kwa wanaandika vitabu vya batil, wayansibuna ila Allah subhanahu wa ta'ala bigharadhi, kwa lengo la ibtal dini annas, kubatilisha dini ya watu. Na hawa ni Mayahudi ambao kanu yusannifuna hadhihi almusannafat, walikuwa wanatunga vitabu hivi vya batil na kuviegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wali ahli albid'a fi dhalika nasib, na watu wa bid'a katika hili wana fungu lao, ambao yualifuna alkutub albid'iyya, wanaandika vitabu vya bid'a, wayunsibunaha ila sharia, na wanavinasibisha katika sheria, navyo ni vitabu vya batil. Kuna vile vitabu ambavyo ni batil asasan, na kuna vile ambavyo vitabu ni muhtawa au muhtawiyatun ala albatil. Mfano kitabu cha Ihya Ulum ad-Din cha Al-Ghazali, Ihya Ulum ad-Din cha Abu Hamid Al-Ghazali, ni kitabu ambacho kimejaa ndani yake falsafa, na baadhi ya daula ziliamrishwa kitabu kile kichomwe moto, japokuwa baadhi ya ahlul ilm kanu yastafiduna minhu. Kuna baadhi ya ahlul ilm walikuwa wanasoma baadhi ya mambo ya kheri yaliyomo ndani ya kitabu cha Ihya Ulum ad-Din, lakini kuna mambo mengi ya batil. Hatta qala al-Imam adh-Dhahabi rahimahullah, mpaka alisema al-Imam adh-Dhahabi rahimahullah akimuelezea shekhe wake Al-Ghazali, qala ibtala al-falsafa wa arada an yataqayyaha falam yastati'. Alikuwa ameinywa falsafa na akataka aiteme lakini hakuweza. Ghazali rahimahullahu ta'ala ni katika walimu wa Imam Adh-Dhahabi rahimahullah. Kadhalika katika vitabu vya tafsiri ambavyo ni mashhur ambao wanawachuoni hadharu min dhalika, kitabu cha Safwatu at-Tafsir au ni Safwatu at-Tafasir, Safwatu at-Tafasir, kitabu cha As-Sabuni. Kitabu cha As-Sabuni ni kitabu ambacho ihtawa baina kulli al-madhahib, ametia ndani yake ikhtisari al-Imam Ibn Kathir na ikhtisari ya vitabu vingi sana, wa adkhala fi dhalika at-tamash'ur. Na baadhi ya wanachuoni wamewanasihi tulabu al-ilm min ghairi i'timad bihadha al-kitab, wasikitegemea kitabu hicho kina batil. Safwatu at-Tafasir cha As-Sabuni, Sabuni al-Muasir, na sio al-Imam Abu Uthman as-Sabuni, sio kachanganya. As-Sabuni al-Muasir ambaye nadhani mpaka leo bado yuko hai kama sijasahau, au kama amekufa basi ni miaka ya karibuni. Usichanganye na yule al-Imam Abu Uthman as-Sabuni ambaye ana kitabu kinaitwaje? Abu Uthman as-Sabuni, Aqidatu as-Salaf wa Ashab al-Hadith, ndio sio yule, sio kachanganya. Qala rahimahullah ta'ala, al-mas'alatu ath-thaminatu wal-'ishrun annahum la yaqbaluna min al-haqqi illa alladhi ma'a ta'ifatihim, kwamba Mayahudi hawakubali katika haki isipokuwa haki ambayo iko katika kundi lao, yani haki ambayo imezungumzwa na kundi lao, fahadha yakbaluna bihi, wanaikubali. Lakini haki ambayo ipo nje ya kundi lao, fahadha mardudun batil, fahadha mardudun batil. Qala ka qawlihi qalu nu'minu bima unzila alaina, walisema Mayahudi Kwamba sisi tunaamini yale ambayo tumetumiwa sisi, yani ametumiwa Musa alayhi salatu wassalam. Wameshindwa kuelewa kwamba Musa alayhi salatu wassalam jaa bima yuayidu Isa alayhi salatu wassalam, na Isa jaa bima yuayid Muhammad alayhi salatu wassalam. Na Uislamu hauna makundi. Uislamu yaakhudhuna alhaq min haythu jaa, alislam yaakhudhu alhaq min haythu jaa. Uislamu unakubali haki kutoka kwa mtu yoyote. Ndio maana ahlu sunna ni wasat, ahlu sunna ni wasat baina madha, baina alfiraq, kama anna alislam wasatun baina almilal. Ni maneno ya nani? Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema al-Islam wasatun baina almilal wa ahlu sunnati wasatun baina alfiraq. Ukiangalia baina millati alyahudiya wa millati alnasraniya kuna baadhi ya mambo ya batil na kuna baadhi ya mambo ya haki. Mfano, alyahud kanu mushaddidin, Mayahudi walikuwa ni watu wa, yani dini yao ni tashaddud kubwa, sio watu wa regerege katika mambo ya dini, yani watu wa ghuluu Mayahudi. Ukiangalia katika suala la mwanamke anapokuwa na hedhi, Mayahudi walikuwa wanamtenga kabisa kabisa. Mwanamke anapokuwa katika siku zake za hedhi wanamtenga kabisa. Na kijana wa Kiyahudi anapotaka kuoa, anapojenga nyumba yake lazima awe na kibanda kinaitwa somaa. Mke wake anapokuwa na hedhi huwa anakwenda kukaa kwenye kile kibanda chake. Fala yuakiluha wala yusharibuha wala yuakilunaha wala yusharibunaha wala yujalisunaha wala, yani hawali naye, hawalali naye, hawakai naye, hawashindi naye. Mayahudi hao. Na Manasara ni ashabul ifrat, ni watu wa ifrat, yani wao hawajali, wachafu Manasara. Walikuwa wanafanya na mwanamke yote, hata yujamiunaha fil haid, mpaka wanamuingilia katika siku za hedhi. Uislamu ulipokuja waqafa wasatan baina madha, baina an-nasraniyati wa baina al-yahudiyya. Kadhalika madha, kadhalika ahlus-sunna ya'khudhuna al-haq min jami'i al-firaq, ya'khudhuna al-haq min jami'i al-firaq. Ukiangalia ahlus-sunnati wal jamaa ya'khudhuna al-haq min al-ash'ira, wanachukua haki iliyokuwa katika mashaira, wa ya'khudhuna al-haq min ish? Min al-mu'tazila. Kwa sababu haya makundi mawili ndio makundi yalikuwa maadui. Watu wa bid'a zamani, kabla yani zamani ilikuwa kusema mtu wa bid'a walikuwa wanawakusudia Mu'tazila. Al-Ash'ira wao walipokuja walikuwa wanajiona ni Ahlus Sunna, wameweka kawaid za kuwaradi Ahlul Bid'a ambao ni Mu'tazila. Na ndio maana ukiangalia vitabu vingi vya wanawachuoni wanatunga maelezo kudifaa sunna, lakini ndani ya madhhabi Ash'ira. Kama vile kuna kitabu kinaitwa Al-Farqu Baina al-Firaq cha Abu Tahir Abdul Qahir Al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala, fihi tamash'ur. Ndani ya kitabu hicho kuna mambo ya Kiash'ira, lakini alikuwa anahesabika ni mwana sunna ambaye anamradi madha, anawaradi Mu'tazila ambao ni ahlul bid'ah. Tumeelewana? Naam. Na ndio maana neno hili mustalah wa ahlus sunna ni mustalah am yadkhulu fiha man laysa birrafidhi. Neno ahlus sunna lina maana mbili, al-khas wal-am. Al-am, kila asiyekuwa Shia ni mwana sunna, au kwa lugha nyingine kila asiyekuwa Shia na ibadhi ni mwana sunna. Ndio? Kwa hiyo Ash'ira ni wana sunna. Al-Kullabi, msije kukata sauti yangu hiyo, mukate maneno mwanzo mpaka mwisho, msije mkasema Abu Muawiya akasema Ash'ira ni wana sunna, mmekata kipande. Msikate. Nasema kwa mazingatio haya, kwa Ash'ira ni ahlu sunna bihadha al-i'tibar, wal-Kullabiyya ni ahlu sunna, wal-Mu'tazila ni ahlu sunna, ndio, wal-Khawarij ni ahlu sunna, kwa sababu sio nani? Sio Shia. Alafu kuna istilahul khas. Istilahul khas sunna ndio kwa maana ile as-salafiyya, sunna kwa maana ile as-salafiyya. Tumeelewana? Kwa ahlu sunna wal jamaa ya'khudhuna al-haq min jami'i al-firaq, lakini kuna tofauti ambayo ahlu sunna wanachuoni wanaitoa, wanasema kuna farq baina akhdhi al-haqqi wa talabihi.
Kuna tofauti baina ya kuichukua haki na kuitafuta. Ahlusunna wanaichukua haki ikiwajia kutoka kwa mtu yoyote, lakini hawaitafuti haki kutoka kwa watu wa batil. Usije ukaondoka hapo ukawa umefahamu kwamba Sheikh atuambia Ahlusunna unatafuta haki kwa watu makundi yote, kwa hiyo naenda kusoma kwa Ash'ari natafuta haki pale. Ikiwa Ash'ari atasema haki, unatakiwa uichukue, lakini usiende kwa Ash'ari kwenda kufanya nini? Kwa kuna tofauti baina akhdhi alhaq wa baina madha talabi. Kuichukua haki unaichukua kwa mtu yoyote akiisema, ama kuitafuta haitafuti illa inda man ahli sunnati wal jamaa, kwa sababu ahli sunna wal jamaa wanachukua haki min jamii alfiraq. Kwa haki yote wanayo ahli sunnati wal jamaa, haki yote ahli sunna madha wanayo. Tumeelewana? Naam. Kadhalika alfirqatu alhaddadiyya, mahaddadi wao lazima kundi hili kila kuna munasaba tulitaje. Mahaddadi wao muda wa kuwa msimamo ulionao wewe umetofautiana nao katika baadhi ya vipengele, watakataa yote ya ukweli ambao unayasema, kwa sababu hawa ni kwa sababu si katika yani mashau bitariqa ghairi ahli sunnati wal jamaa. Juzi kati karibu hapa natoa mfano huu unaorejea sana, sote na vijana wa kihaddad tulikuwa tunakubaliana kwamba al-Yaman fihi ulama, tulikuwa tunakubaliana sote sisi na wao, al-Yaman fihi ulama ambao ni mu'tabaruna tu'tabaru aqwaluhum. Leo kwa sababu tumetofautiana nao katika baadhi ya mambo, ukilitaja hili hawasemi kwamba hakuna maulama, lakini hawakubali ile haki kwa sababu uliyosema wewe katika kundi lao. Lakini Ahlus Sunnati wal Jamaa wanasema kweli, mfano katika kadhia hii wanasema ni sahihi kabisa kwamba Sheikh Rabi' ni katika ulama al-jarh wa ta'dil, hamilu liwa al-jarh wa ta'dil. Hilo ni jambo ambalo halipingani, huwezi kuwa mwana sunna ukapinga hilo. Lakini kadhalika haina maana, tunatia taarifa, haina maana kwa maneno yake yote ni sahihi. Hakuna mtu ambaye amefikia daraja la maneno yake yote kuwa sahihi, hakuna, isipokuwa mmoja tu, nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika Sheikh Rabi, Sheikh Ubaid al-Jabiri, hakuna mwanasunna ambaye anasema Sheikh Rabi sio alim, Sheikh Ubaid kwamba sio alim, ni alim, lakini alim mahma balaghat darajatuhu wa manzilatuhu fahuwa yusibu wa yukhti, wa aqwaluhu kulluha tuzan bikitabillah wa sunnati rasul alayhi salatu wasallam, wa hakadha sunna. Hiyo ndio sunna, tumeelewana sunna. Kwa ahli sunna yaqbaluna alhaq min haythu jaa, kila watakapokuwa, kila haki itakapokuwa imekuja. Ndio mmoja katika wanawachuoni akasema, la an akuna dhanaban fil haqq khairu min akuna jabalan fil batil. Li an akuna dhanaban, kuwa ni mkia katika haki ni bora kuliko kuwa ni jabal katika batil. Unaweza ukaanzisha kauli ile likawa ni batil, lakini ukapata wafuasi wakakufuata, kwa hiyo ukawa ni jabal katika batil na una wafuasi wanaokufuata katika batil yako. Lakini anasema ni bora niwe mkia wa kufuata katika haki kuliko ni kuwa jabal katika batil. Kwa sote tunatakiwa tufuate haki haithu ma qil, kwa sababu mwisho wa habari tutakwenda ulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, almas'alatu at-tasi'atu wal 20, mas'ala ya 19 29, annahum ma'a dhalik, hao pamoja na hayo, la ya'maluna bima taquluhu ta'ifatuhum, kwamba hawayafanyi yale ambayo yanasemwa na kundi lao, kama nabaha Allahu ta'ala alayhi biqawli, kama alivyonabihisha Allah katika kauli yake, qul falima taktuluna anbiya Allahi min qablu in kuntum mu'minin. Pale waliposema kwamba wao wanayafuata yaliyoteremshwa kwa Musa alayhi salatu wassalam, na Musa au Taurat imekuja kuwaheshimu mitume yote kwa, lakini wao wakawa wanawaua baadhi ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu musta'an. Hili jambo kubwa sana, subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sharru nnas man qatala nabiyan au qatalahu nabiy, sharru nnas man qatala nabiyan au qatalahu nabiy. Hivi unajua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kuua mtu yote hata katika vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam hata alipokuwa anakwenda vitani hajawahi kumuua mtu yote, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe Hata ile hadi, mfano mtu amezini, basi la yubashiru dhalika biyadihi, yani hafanyi kile kitendo cha kuua, hafanyi bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Sharru nnas man qatala nabiyan au qatalahu nabii, mtu mbaya ni yule ambaye ameuliwa na mtume au amemuua mtume. Sasa Mayahudi hawa walikuwa wanaua baadhi ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah tabaraka wa taala akawaambia, ikiwa nyinyi mnadai mnafuata aliyoteremshiwa Musa alayhi salatu wassalam, na Musa amekuja na da'wa ya kuwaheshimu mitume wote, falima taqtuluna anbiya Allah, kwa nini mnawaua mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, in kuntum mu'minin. Kwa tutaishia hapo insha Allah subhanahu wa ta'ala.